Kwa jina naitwa Evans Arunga. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono katika jina la Yesu. Kama wewe ni youth nipungie mkono katika jina la Yesu. Kabla tushare kile nataka tushare, ningependa tuhimizane kitu kidogo tu alafu tuendelee. Maana Biblia inasema Mungu hupeana neema kwa wanyenyekevu, lakini yeye hupinga wenye kiburi. Bwana asifiwe. He gives grace to the humble, but he resists the proud. Praise God. Bado Biblia inasema humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Amen. And but tena Biblia inasema a broken and a contrite heart God will never despise. Bwana asifiwe. Sisi wanadamu tunaangalia nje, tunaangalia nje. Unajua vile nimesimama hapa mtu anaangalia outlook, eh? The outlook vile nakaa. Lakini Mungu angalia mioyo. Yeye hutazama moyo. Moyo. Praise God. Bwana asifiwe. Na neno ambalo nataka tuhimizane kidogo na kupatia scripture Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. Ili ni andiko na kupatia tu la kuhimiza kidogo, alafu tushare kile nataka tushare kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 from verse number 11. Bwana asifiwe. Ephesians chapter 4 from verse number 11. Kwa Kiswahili atanisomea, lakini kabla ya Kiswahili asome, acha nisome kwa Kiingereza. Biblia inasema hivi, and he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. He gave some what? Nataka tuhubiri pamoja. He gave some what?
Apostles.
Secondly,
Pastors.
and then, and then, and then, why? Now ask yourself why. Biblia inasema he gave some apostles, some prophets, some evangelists, some pastors, and some teachers. Now the question is, why? Nasema he gave some, not all, but some. Praise God. Not all, but some. He gave some. Now verse 12. Verse 12 inasema hivi, for the perfecting of the saints. Underline that. For the perfecting of what? Of who? The saints. Underline it. In the name of Jesus. That's for the perfecting of the saints, number one. For the work of the ministry, two. For the edifying of the body of Christ. Praise God. That's number 3. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa Kiswahili nisomee kwanza. Verse 11, 12 and 13.
Ile Kiswahili amepata? Yes.
Verse 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kuwakamilisha watakatifu, hilo nimesema underline.
hata kazi ya huduma itendeke,
Kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mwili wa Kristo ujengwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tumesoma hili andiko? Nimesoma hili andiko kwa sababu gani? Wakati una interact na mimi, interact na mimi kulingana na ile neema Mungu ameweka juu yako. Praise God. If you are going to relate to your brother or your sister, relate with him according to the grace that God has given him or her. Praise God. So ningependa vile, kwa sababu tusoma juu kidogo verse 7, hebu Kiswahili tusome verse 7.
Verse 7 inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Mungu.
Amen. Achia tu hapo. Nasema, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Praise God. Unto every one of us is given grace according to what? To the measure of the gift of Christ. Praise God. So tulivyoketi hapa wote, kila mmoja wetu ana neema tofauti. Na kama unaenda kurelate na mwenzako, relate na yeye kulingana na neema Mungu ameweka juu ya maisha yake. Praise God. That's very important because kama hutazingatia hilo utapata mwenzako anakuwa kikwazo kwa sababu na relate na yeye kulingana maybe character yake imekuudhi. Praise God. Maongezi yake hayakufurahishi sana. Lakini kama unaenda kurelate na yeyote yule ambaye ni ndugu yako ama dadako, relate na yeye kulingana na neema Mungu amempatia. Praise God. That's very key. So nasema, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Praise God. So swali langu ni je, vile tumeketi hapa wote, huyu jirani yako unajua amebeba neema gani? Na kama hujajua bado, muulize Mungu ni nani huyu. Mungu atakueleza huyu ni nani, na utarelate na yeye kulingana na vile Mungu anataka. Praise God. Hiyo ni muhimu sana. Nimetaka tu nikuhimize hilo tunapoendelea. But our message for today is holiness. Naendeleza tu kile mwenzangu alianza the other Sunday, utakatifu. Holiness. Utakatifu. Utakatifu. Kwa sababu bila utakatifu hakuna lolote tunaweza fanya kama kanisa. Praise God. Bila utakatifu hamna chochote tunaweza fanya. Kwa sababu nyuma ya utukufu kuna utakatifu. Ningependa uandike hiyo hata. Nyuma ya utukufu kuna utakatifu. Nyuma ya utukufu kuna utakatifu. Kitabu tunaanza nacho ni Romans chapter 6 from verse number 1. Romans 6 from verse number 1. Romans 6 verse number 1. Romans 6 from verse number 1. Ningependa unipe tu masikio yako kwa dakika 20. Hiyo tu imetosha. Romans 6 from verse number 1. Kwa Kiswahili Warumi 6 kuanzia penyewe, sio?
Kwa Kiswahili inasema, tuseme nini basi? Samahani, inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
Ningependa tusome wote katika jina la Yesu.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Endelea.
Kwa maana kama mlivyounganika naye Kristo mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumike dhambi tena, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Anzia na 12.
Verse 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana
Amen. Amen. Hapo iko sawa. Now, nimekupatia tu hii point kwamba the back end of glory is holiness. Praise God. Nyuma ya utukufu ni utakatifu. Praise God. Now, Romans chapter 6 from verse 1. Hapo ndio tumesoma. Na hapa nataka nisimame hapo kidogo. Now Paul anasema hivi, na Paul wakati anazungumza haya ama anaandikia mtu ambaye amempa maisha yake Kristo. Bwana asifiwe. Natumai sisi sote hapa tumempa Kristo maisha yetu, si kweli? Na hili ni swali kila mmoja wetu lazima ajiulize. Bwana asifiwe. Swali ni hili: what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Kwa Kiswahili nasemaje? Tuendelee kwa dhambi tukisema neema ipo? Hapana, sio. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Kwanza niambie verse anasema God forbid. Inamaanisha nini? It's an abomination for you to continue in sin saying that the grace of God will abound. Praise God. Na kwanza Biblia inasema mahali kuna dhambi neema inazidika, sio? Na kama neema inazidika, neema tu inaweza kusaidia kushinda dhambi. Bwana asifiwe. Lakini swali nataka kujiuliza, neema ni nini? Na kupatia pointi hii kwamba wewe kama mwanadamu hauwezi fikia utakatifu kwa nguvu zako mwenyewe. That's the point. Lakini unaweza andika hivi: you cannot attain to holiness by your own efforts. It's impossible. Praise God. Hauwezi fikia utakatifu kwa nguvu zako mwenyewe. Bwana asifiwe. Ningependa take note of that. Now, Paul anasema, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin, underline dead to sin. Ningependa unifuate tu kwa ukaribu, nisikuache katika jina la Yesu. Amen. Anasema, how shall we that are dead to sin live any longer therein? Praise God. Hebu Kiswahili anirudie kidogo hiyo verse 2.
Hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Tutaishije tena katika dhambi, sio? Najua Kiingereza na Kiswahili ni kigumu hata hivyo, lakini Kiingereza. Now, how shall we that are dead to sin live any longer therein? Praise God. So, mahali nimesema underline ni dead to what? Sin. Praise God. Dead to sin. And now verse 3. Verse 3. Angalia verse 3 keenly katika jina la Yesu. Knowing not that so many of us as were baptized into Jesus Christ, underline baptized, baptized into Jesus Christ. Underline that, please, in the name of Jesus. Knowing not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death. Praise God. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Umeendelea? Kwa Kiswahili hebu rudia verse 3.
Verse 3 inasema, hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Verse 3, verse 3.
Verse 3, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Tulibatizwa katika mauti yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inamaanisha nini ikisema kubatizwa katika Yesu Kristo? Hebu rudia hapo tena kidogo.
Verse 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
So tulibatizwa katika Kristo Yesu inamaanisha nini? Tumebatizwa katika mauti yake. Praise God. Now, nataka unisikize kwa umakini angalau upate kile najaribu kumaanisha.
Jesus.
Sisi sote tumeokoka, sio? Inamaanisha tumepokea ubatizo wa kwanza ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen. Na yeye Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Yes.
Ambie jirani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Roho Mtakatifu wote.
Kama kweli wewe ni mlokole ama wewe umeokoka, inamaanisha yeye Roho Mtakatifu ameketi ndani yako. Bwana asifiwe. Nataka usikie, sikiza vizuri. Yeye Roho Mtakatifu aliye ndani yako ana nature moja. Na hiyo nature nayo ni nature ya haki. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunapozungumzia utakatifu, utakatifu ni lifestyle ya mbingu. Bwana asifiwe. Na kama kweli tunataka kile kinafanyika mbinguni na kifanyike hapa, lazima tutembee kwa utakatifu. Praise God. Lakini nimekuambia tena kidogo kwamba hauwezi fikia utakatifu kwa nguvu zako mwenyewe. Na yeyote anataka kutembea kwa utakatifu lazima ajiachilie kwa Roho Mtakatifu na ajipeane kwa Roho Mtakatifu, na yeye Roho Mtakatifu atakusaidia kutembea kwa utakatifu. Praise God. Na wakati ulimpa maisha yako Kristo, yeye Roho Mtakatifu aliingia ndani yako na akaketi ndani yako. Praise God. Na nature yake Roho ni haki, ama kwa Kiingereza inaita righteous nature. Praise God. That nature of righteousness is the nature of the Holy Spirit. Praise God. And through that nature now you can walk in holiness. Bwana asifiwe. Kuna dhambi asili ndio nature, sio? Na kuna dhambi matendo. Praise God. Ukisoma Biblia yako kwa umakini utapata jina sin in plural na sin in singular, sio? Ina maana tofauti. Kuna sin the nature. Bwana asifiwe. Na kuna sin the acts, matendo ya dhambi. Praise God. Now, wacha tusome kidogo verse 4. Kwa Kiswahili tusome verse number 4.
Verse 4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Samahani. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba.
Underline utukufu wa Baba. Utukufu wa Baba pale inamaanisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Endelea.
Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Underline upya wa uzima, ama kwa Kiingereza naita newness of life. Praise God. Wacha nisome tena kidogo kwa Kiingereza. Therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Praise God. Biblia inaita the newness of life. Sasa swali nataka ujiulize, ni maisha gani haya? Biblia inayaita newness of life. Inamaanisha ni maisha mapya. Praise God.
Amen.
Maisha ya aina yake. Bwana asifiwe. Mimi naona wengine nimewacha kidogo, lakini wacha niwaeleweshe kidogo. Hebu tufungue kidogo na mimi, fungua na mimi John chapter 3. John chapter 3 before turudi hapa kwa Romans chapter 6. Fungua John chapter 3. John 3. Wacha tusome from verse number 1 to verse number 5. Kwa Kiswahili anasomea.
Verse 1 inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu mzima kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hebu verse 6 and 7.
Verse 6 yasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Amen. Bwana asifiwe. Wangapi? Yes. Najua wengi hapa ni kina mama. Bwana asifiwe. Wengi hapa ni kina mama. Mama, wakati mtoto ako kwa tumbo, huyo mtoto ana masikio? Eh? Ana masikio, sio? Wakati mtoto ako kwa tumbo, huyo mtoto ako na mapua? Ako nayo. Wakati mtoto ako kwa tumbo ana macho? Mdomo? Iko, sio? So swali ni je, wakati mtoto yuko kwa tumbo, hizi vitu anavitumia? Mama hapa anasema ukimnenea anasikia. Wakati mtoto yuko kwa tumbo, anatumia masikio? Anatumia mdomo? Haleluya. Wakati mtoto yuko kwa tumbo, mara nyingi unapata mtoto anapozaliwa tu hivi na analia, sio? Unasikia na sauti. Hizi viungo vyote mtoto akiwa kwa tumbo anavyo, lakini havitumii akiwa tumboni. Lakini anapozaliwa tu hivi na anaanza kusikia, anaanza kuzungumza, ananusa pia na yeye. Praise God. Na hivi hivi tu wewe mwana wa Mungu unapozaliwa kwa ufalme wa Mungu, kuna viungo lazima vifunction. Vile vile unavyo macho haya, una macho ya roho, ya rohoni. Praise God. Una masikio haya, kuna sikio la rohoni. Una mdomo huu, kuna mdomo wa rohoni. Kwa sababu ninapozungumza huenda si mimi nazungumza, ni yeye Roho Mtakatifu aliye ndani yangu anazungumza. Bwana asifiwe.
That's why nilianza nikikwambia usimlete na mimi vile unaniona. Unajua men wanaangalia, we men we look at the outside appearance, sawa? But yeye Mungu angalia mioyo, akiangalia moyo wako anajua. Anajua yeye anajua kama kuna wivu, kama kuna fitina, kama kuna uongo, yeye anajua. Praise God. Unaweza danganya lakini hauwezi danganya Mungu hata siku moja. Bwana.
Amen.
Na hii ni story ya Nicodemus na sisi wote tunajua hiyo story. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema hivi, wacha nisome kwa Kiingereza. There was a man of the Pharisees named Nicodemus. Bwana asifiwe. Nicodemus alikuwa mtu kama wewe, kwa mwana kawaida. Nicodemus, a ruler of the Jews. Praise God. Twende pamoja verse 2. Verse 2.
Yes.
Biblia inasema the same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God. For no man can do these miracles that thou doest except God be with him.
Amen.
Praise God. Now verse 3.
Yes.
Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man, underline a man, be born, underline born, born again. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Underline the word see.
Yes.
Sasa kama utazaliwa upya, uwezekano wewe kuona ufalme wa Mungu haupo. Sasa unaona mtu hajampa maisha yake Kristo, mambo mengine hata tunayo share hapa kwake ni upuzi ama ni ujinga. Praise God.
Amen.
Hata kwake it makes sense. So Yesu anamwambia Nicodemus, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Yes.
Praise God. So ningependa underline born again, underline pia see. See hapa inamaanisha hivi. Bwana asifiwe. See inamaanisha perceiving by your spiritual senses.
Yes. Amen.
Nimekueleza tu hapa kidogo kwamba vile vile una macho haya ya kawaida, kuna macho ya rohoni. Na naweza amua nikutazame na macho ya rohoni. Hapo ndakujua better. Na ndarelate na wewe vile Mungu anataka nirelate na wewe. Bwana asifiwe. Vile vile una masikio haya ya kawaida, kuna sikio la rohoni. Na kanisa ambayo inaenda ku overcome this end time ni kanisa ambayo inasikia Roho anasema nini juu ya kanisa. Sababu kanisa si ya mtu, kanisa ni ya Kristo. Yeye Kristo ni kichwa, kichwa. Na lazima kama kanisa tuenende vile Kristo yeye anataka. Praise God. Yeah. So Yesu anamwambia Nicodemus, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Wewe una uwezo wa kuona ufalme wa Mungu sababu gani? Umeokoka. Ama kwa njia nyingine inamaanisha ulipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati ulimkiri Kristo, wangapi mnakumbuka hiyo wakati mlimkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Wangapi wanakumbuka? Labda unakumbuka siku, mwezi na hata tarehe. Kuna Paul pale anakumbuka. Nani mwingine anakumbuka? Najua wengine wetu kukumbuka ni ngumu. Sababu ilikuwa kitambo, wewe ulikuwa ungali mdogo. Bwana asifiwe. But wakati ulimpatia Kristo maisha yako, nimekwambia hivi, yeye Roho Mtakatifu aliingia ndani yako na ndani yako. Na kwa sababu yeye Roho Mtakatifu yuko ndani yako, inamaanisha maisha yako hayaendi kuwa ya kawaida. Lazima kuwe na utofauti kati ya wewe na mtu ambaye hajaokoka ama hajampokea Kristo. Praise God. Lakini kama hakuna utofauti kati ya wewe na mtu hajaokoka, si kweli? Kwa sababu na wakati huu hata majira tunayoishi hauwezi tofautisha kati ya mtu ameokoka na mtu mwenye hajaokoka, kwa sababu wote ni kama wako sawa. Praise God. Lakini ambaye umeokoka, Roho yuko ndani yako. Praise God. Na yeye Roho anafaa kuongoza. Na wakati anakuongoza utaishi maisha mengine, na hiyo maisha ndio Biblia inaita maisha mapya, or the newness of life. Praise God. So ni maisha ndani ya Kristo. Inamaanisha nini? Unaenda kuketi ndani ya Kristo, unakula ndani ya Kristo, unafanya kila kitu unaweza fanya ndani ya nani? Ya Kristo. That's why ndio maana yake Biblia inasema yeyote anaongozwa na Roho ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu.
So wakati unaongozwa na Roho, because if a believer, because the power behind a believer is the power of resurrection, is the power of the Holy Spirit. Praise God. Ni ile Roho Mtakatifu anakufuel, ni Roho Mtakatifu anakuempower, ni Roho Mtakatifu anakuongoza. Na wakati anakuongoza, maisha unayoishi ni maisha mapya, hata dunia haijui. Ndio sababu nasema hivi, wewe ukiwa rafiki ya dunia inamaanisha kuna shida mahali. Na kama kweli dunia inakuchukia inamaanisha kweli wewe ni mlokole, sio? Umeokoka. Na Yesu ni Bwana. Lakini wengi wetu Yesu ni Mwokozi ndio, lakini Yesu si Bwana wa maisha yetu. Inamaanisha yeye hatuongozi. Lazima akuongoze. Kwa sababu wakati unaongozwa Roho, kuna matendo yataonekana kutokana na wewe, sio? Na kweli mtu ataangalia matendo haya na atasema huyu ameokoka. Kwa sababu ukicheka kwake anacheka kama Kristo. Hata kusalimia na kusalimia kama Kristo. Au utasikia amesema zake ati kama huyu kwanza hii kichwa yake kubwa kama watermelon. Ona vile anatembea hata kuvaa juu. Ukipata mtu anasema hivyo na kweli ni mlokole, kuna shida mahali, sio? Na huyu ni Yesu anamwambia Nicodemus, verse, wacha tusome verse 4. Nicodemus akajibu aje? Kwa sababu Nicodemus kuelewa kwake kulikuwa chini kidogo. Bwana asifiwe. Angalia verse 4 vizuri. Biblia inasema Nicodemus said unto him, how can a man be born when he is old? Look at that. Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Ukiangalia ukisoma verse 4 vizuri inakuonyesha kwamba Nicodemus kuelewa kwake kulikuwa chini. Sio? Angalia verse 5. Jesus answered, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Be born of what? Be born of what? Water and Spirit. Nani amesoma mahali kwa Biblia inasema kuna ubatizo moja, one baptism? One? Hebu mtu anifungulie pale. One Lord, one Spirit, one what? Baptism. Kuna yule amefungua pale? Mnaniangusha. Vijana, pole. Maana Yesu anamwambia Nicodemus, except a man, anarudia tena anasema, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Anaendelea kusema, that is born of the flesh is flesh.
Jesus answered, truly, truly, I say to you.
Hapa nataka kuna scripture inasema one Lord, one Spirit. Ephesians 4:5. Someone to read.
Ephesians chapter number 4, verse number 5. The Bible says, there is one body and one.
One. Twende na wewe.
There is one body and one spirit,
One body, one spirit.
just as you were called to the one hope that belongs to your call. One Lord, one faith, one baptism,
One Lord, one faith, one baptism. Underline that. Nilikuwa nataka hiyo baptism.
one God and Father of all, all, who is all over and through all and in all.
One God and Father of all. Amen. One what? Baptism. Nilikuwa nataka hiyo. Umeunderline hiyo pale? Ubatizo. Sasa swali ni je, ni ubatizo gani Biblia inazungumzia kwanza? Kwa sababu wakati ulimpokea Kristo ulibatizwa. Sasa ulibatizwa ndani ya Kristo. Anasema wewe ndani ya Kristo, Kristo ndani yako. So Kristo ndani yako kwa ushindi wako. Sema Kristo ndani yako kwa nini? Wewe ndani ya Kristo kwa wokovu wako.
Because kuna salvation wakati unamkiri kama yeye kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, si anaingia ndani yako, inamaanisha umeokoka. Na kuna salvation the event, na kuna salvation the process. Kwa sababu ukisema umeokoka nao kuna nao process, kuna process like the renewal of mind. You are being transformed, you are being changed. Sasa vile unaendelea, that's work out your salvation with fear and trembling. So when you work out, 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 eventually utamfanana nani? Na hiyo ndio kazi kubwa Roho Mtakatifu anayo, because yeye kuwa ndani yako kuna kazi anafanya ndani yako. Bwana asifiwe. That's why anasema Paul akasema, wacha yeye Kristo afanye, si wewe. Wacha watu wamuone Kristo ambaye umebeba, sio? Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu alipokuja ndani yako, alikuja na maisha ya Kristo. So yeye Roho Mtakatifu anakuwezesha tu kuishi Kristo. You remember the church at Antioch? Waliitwa nani? Wa Kristo. Na in fact wenye wali kanisa wa Kristo ni wapagani. Praise God. Inamaanisha ilikuwa kutembea kwao Kristo, kuzungumza Kristo. Sasa hao ni Wakristo tudogo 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 tudogo, yani wa Kristo. Praise God. Na kama kweli ndugu yako ama jirani yako hawezi ona Kristo ambaye umembeba, inamaanisha tena kuna kasoro mahali. Bwana asifiwe. Kwa sababu nianza na kukwambia nature ya haki ni nature ya Roho Mtakatifu. Praise God. Utakatifu ni lifestyle ya mbingu. You remember the story of Isaiah in the book of Isaiah chapter 6. Wakati Isaiah alionyeshwa akaona, praise God.
Amen.
Kwanza aliona the seraphims, akaona hey, kulikuwa na standard fulani mbinguni. Praise God.
Amen.
Nasema, is it First Peter chapter 1 verse 15? Inasemaje? First Peter chapter 1 verse 15.
First Peter chapter number 1, verse 14. The Bible says, "As obedient children, do not be conformed to the passions of your former ignorance. But as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct, since it is written, you shall be holy, for I am holy." And God bless you.
Amen. Now, tukisema utakatifu, najua wengi tuna perspective tofauti tofauti kuhusiana na utakatifu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu yeye ni mtakatifu. Na inamaanisha nini Mungu ni mtakatifu? Kwa sababu Mungu yeye ako kiwango chake, kiwango ambacho huwezi mkombea na yeyote yule ama na chochote kile. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu huambukiza utakatifu wake kwa watu. Mungu huambukiza utakatifu wake kwa vitu. Mungu huambukiza utakatifu wake kwa mahali ama kwa sehemu. Praise God. For example, kwa nini papa mara nyingi hataki mtu kucheza na hapa?
Amen.
Praise God. Kwa sababu hapa pana utakatifu wa Mungu.
Amen.
Na nilikwambia kwamba kulinda utukufu si rahisi vile unaweza dhani. Na nyuma ya utukufu kuna utakatifu. Bwana asifiwe. Yeye baba anakukataa wewe, usikuje hapa ovyo. Why? Anajaribu kuzingatia masuala fulani. Praise God.
Amen.
Kwa sababu remember God is what? A consuming fire. Ni moto ulao, anaweza kukula ukiwa unacheza, unafanya mzaha. Consuming fire, sio?
Amen.
Na yeye huambukiza utakatifu kwa sehemu. That's why wakati hiyo sehemu inatengwa kwa maabudu tu, utapata kuna malaika hata watakuja wanaanza kupatrol hiyo sehemu. Praise God.
Amen.
Inamaanisha vile vitu vinafanyika mbinguni vinafanyika na pale. Praise God.
Amen.
Wangapi mumeona malaika wakipatrol hapo? Inamaanisha masherehe ya Roho yana function. Now, hao malaika wanakuja kwa nini? Wanakuja kwa sababu kuna connection ya hapo na wapi?
Mbinguni.
Na mbingu. Sasa wako comfortable kuhudhuria ibada kwa sababu kuna utakatifu fulani, sio? Umelindwa. Mungu ambukiza utakatifu wake kwa watu, kwa sababu akiniambukiza utakatifu utapata sina appetite ya dhambi.
Sina, kwa sababu kuna process tatu Mungu anapeleka. Kuna ya kwanza kabisa inaitwa justification, then kuna gani?
Sanctification.
Sanctification, because anaitwa Jehovah Mekadesh, the Lord of sanctifies, sio? Anatufanya watakatifu. Now kuna process ya mwisho inaitwa glorification. Maana Biblia inasema and all men have sinned and fall short of what? The glory of God.
Glory.
So God is taking us back to glory. Praise God.
Amen.
Mungu kuna utukufu Mungu anataka tutembee ndani yake. Bwana asifiwe. Na kutembea tu kwa utukufu inawezekana wakati tumekubaliana na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu lazima uingie kwa agano na yeye Mungu kwamba mimi nataka huu mwili wangu uwe chombo cha haki.
Amen.
Cha haki. Praise God. Because nimekwambia yeye Roho Mtakatifu ni asili yake ama nature yake ni nature ya haki. Praise God. Na kwa sababu nature yake ni ya haki, yeye anaenda kukusaidia kuishi Kristo. Paulo akasema kwangu mimi kuishi ni nani?
Kristo.
Na kukufa ni Sasa kama kweli unaishi Kristo, wewe kufa si hasara, ni faida.
Kristo.
Bwana asifiwe. Na kama uishi Kristo, wewe kukufa ni hasara.
Amen.
Hata hivyo Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Praise God.
Amen.
Utakatifu. So back to our main kidogo wacha turudi John chapter 3 tunapomalizia malizia. John chapter 3. Sasa nilikuwa nauliza kina mama, wakati ulimpa maisha yako Kristo, inamaanisha nini? Ulipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubatizo nazungumzia si ubatizo wa maji kwanza. Haleluya. Si ubatizo mwingine, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati unapokea ubatizo inamaanisha sasa wewe umehesabika ndani ya Kristo. Sasa Kristo yeye ndani yako. Na faida gani unapata Kristo akiwa ndani yako? Gani?
The power of the resurrection.
Hapana, nimesema yeye ndani yako kwa ushindi wako. So kusema I am more than a conqueror inamaanisha ni nani? Kuna kitu profound now. Kwa sababu yeye ndani yako ni kwa ushindi wako. Kwa sababu yeye anakupatia ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. So ushindi wako unatoka wapi?
Kristo.
Yeye Mungu na hekima yake, kwa sababu yeye mbona tu Mungu akuja keti ndani yako?
Anahitaji
Haleluya, mpige mama kofi. Yeye ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa yuko ndani yako.
Amen.
So swali ni je, unaweza msikia?
Unaweza mfeel.
Mpenda. Sasa yeye Roho ako ndani yako. Lazima wewe kama mtu ambaye umeokoka uwe na uwezo wa kumsikia Roho ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye Roho ndiye atakuepusha kwa danger. Sometimes unaenda kufanya dhambi unasikia tu wewe toka hapo. Na yenyewe inakuanga ni yeye Mungu akwange rafu, anakuanga tu polite, sema stop. Don't do it. As simple as that. So simple obedience. Unakuwa mshindi. Praise God. So yeye ndani yako. Sasa wewe kama muumini ambaye umeokoka lazima ujenge uhusiano na yeye Roho Mtakatifu. Wakati unatembea na yeye close close, unamtii, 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 mwisho wa siku utaanza kutembea kwa utakatifu bila wewe kujua unatembea kwa utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu viwili, kuna self righteousness na kuna the righteousness of God. Bwana asifiwe. Lakini kusema haki yako mwenyewe inaweza kukubalia, inaweza fanya ukubaliwe mbele ya machoni pa Mungu? Hapana, sio. Ni haki ya Mungu inafanya ukubaliwe machoni pa Mungu Baba yako. Bwana asifiwe. Ni haki ya Mungu. Na haki ya Mungu inatokana nini? Kwa sababu nasema ndio kuna matendo ya haki. Kwa sababu wakati unamtii Roho Mtakatifu anasema fanya hiki unakifanya, toa hiki unakitoa. Mwisho wa siku unapata unatimiza haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Yes. So back to John chapter 3. Wacha tusome from verse 5. Jesus answered, "Verily, verily, I say unto thee, except a man So naona Yesu akapambanua kidogo. Akasema, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter. Now the word enter into the kingdom of God. Hapo juu alisema see. Hapa ametumia another word, enter. Na anasema that which is born of the flesh is flesh. Najua sisi wote kuna wakati mmoja tulikuwa watoto wadogo. Si tulizaliwa kutoka kwa baba yako, mama yako. So ulikuwa unahesabika kama wa hiyo familia. Si ni kweli? So wakati pia unazaliwa mara ya pili, kuna familia nyingine unazaliwa ndani yake. Ambapo amesema pale one body. The body of who? Sasa inamaanisha you are a member of that body of Christ. Bwana asifiwe. Wewe ni member. So sisi wote hapa ni member. Praise God. Na kama kweli ni member, inamaanisha hakufai kuwa na vitina katikati yetu, si kweli?
Amen.
Ushaisikia mkono unasengenya mdomo? Mapua inasengenya macho? Inamaanisha member anasengenyaje member? Kwa sababu unamhitaji member, sio? Unamhitaji mwenzako. Si ni ukweli?
Amen.
Nani anahitaji mwenzake hapo? Wacha tuseme kweli. Nani anahitaji mwenzake? Kila mmoja wetu unahitaji mwenzako, sio? That's why tunakuja hapa, tuko hapa kama mwili wa Kristo, sio? Yeye ni kichwa. So lazima tufanye kile yeye anataka. Anasema your will be done on earth as it is in heaven. Na kitafanyika aje? Lazima kuwe na utakatifu miongoni mwetu. Amen. Ni lazima kuwe na haki. Hiyo ni kitu muhimu sana. Bila utakatifu sahau na yeye kuwa hapa katikati yetu. Hatutaona. So verse 6 anasema hivi, that is born of the flesh is flesh. Mwambie Yesu hapo.
Amen.
And that which is born of the Spirit is what? That's why mara nyingi hawezi muelewa mtu ameokoka. Kwa sababu hata hawezi predict. Kwa sababu anaongozwa na nani?
Roho Mtakatifu.
So hata dunia kuelewa ni shida. Kwa sababu unaongozwa na roho. Dunia inaongozwa na roho gani? Ya msambo. Dunia inaongozwa na roho. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu hata dunia yenyewe haimjui. Sio? So wakati unaongozwa na roho, hata shetani kupata anakuwa ni magumu. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why ukisoma kidogo kidogo verse 8 inasema, the wind bloweth where it listeth, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh and whither it goeth. So it's everyone that is born of the Spirit. Praise God.
Amen.
Underline born of the Spirit. So wakati ulizaliwa upya, lakini ndio macho yako ya rohoni ama masikio yako ya rohoni ama mapua yako ya rohoni ama mdomo wako wa rohoni uanze kufunction, lazima kuwe na uhusiano wa karibu sana kati ya wewe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Pasipo uhusiano utapata wewe kutembea kwa roho ni ngumu. Hata kuona kwa roho kuna vitu za rohoni hautaona, so unapata unaachwa nyuma. Praise God. Sasa wangapi kuanzia leo wanaenda kuwa na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu? Wangapi? Uhusiano wa karibu, si uhusiano tu. Si uhusiano, uhusiano wa karibu. Intimacy. Kuna ndevu pale mke. Intimacy. Your intimacy with the Holy Spirit. Cultivate it. Cultivate it. Uhusiano wako na Roho Mtakatifu ni sensitive sana. Wakati unakuwa na uhusiano na yeye, kuna vitu ataanza, kuna siri ataanza kuibia. Atakufungua macho uone. Fungua masikio utasikia. Nani amesema kitabu ya Revelation kwamba he that overcometh, you know the one, the overcomers, eh? The overcomers are the people that hear what the Spirit is saying about the church. Bwana asifiwe. Na swali ni je, wewe umemsikia Roho anasema nini kuhusu madhabahu haya ya Bongo Town? Haya madhabahu yetu. Roho anasema nini kuhusu na hili kanisa? Kwa sababu wakati unamsikia anasema nini kuhusu Haya, utapata una participate vizuri kwa sababu inamaanisha umemeza haya maono, sio? Unajua tunatoka wapi, tunaenda wapi? So inamaanisha hauwezi gonga, lakini una support maono ya mtumishi, sio? Unapata support na kazi inakuwa rahisi. Maisha tunatembea pamoja. Tuna maono kama mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. So lazima usikie Roho anasema nini kuhusu hii huduma. Maanisha kweli you are an overcomer. Praise God. Kwa sababu kanisa la Kristo, kanisa linaelekezwa na Kristo. Kanisa si la mtu. Kwa sababu kwa nini jina la kanisa linachafuliwa sana? Ni kwa sababu unapata mtu anarun kanisa kama yake. So ni anapanga, ni anapangua. Haujaona hiyo? Ana muda na kichwa, asikii kichwa anasema nini na anaelekeza kanisa vipi. Bwana asifiwe. Na wacha, unajua sijakaa hapa muda mrefu sana, wacha niseme hivyo. Lakini one thing I know, nyinyi kama kanisa mmebarikiwa. Kwa nini niseme hivyo? Mmebarikiwa kwa nini? Ni jambo la baraka sana kuwa na sauti ya Mungu miongoni mwenu. Na baraka sana sauti ya Mungu kuwa tu miongoni mwenu. Bwana asifiwe. Sababu nianza kusema hizo ministries tu ngapi? Tano. The apostle, the prophet, the evangelist, the teacher and the pastor. Bwana asifiwe. Una mtu wa Mungu. Na mimi husikia kila wakati anahimiza Mungu anasema hivi na Mungu anataka hivi. Hiyo si ya baraka. Maanake kuna kanisa nyingine unaweza enda unapata kumetulia, afadhali maji kwa mtungi. Kumetulia ni kama hata roho, hata pumzi yake haipo. Ibada ni kavu. Baada ya kutoka umebarikiwa, unatoka kichwa kinakuuma. So unapata hakuna refreshment. Sasa the times of refreshing the presence of God. So hamna refreshment. Vitu ni kavu. Bwana asifiwe. So utakatifu, mahali nahimiza na nasisitiza sana ni utakatifu. Bwana asifiwe. Usitaki kumfurahisha mtu. Wewe taka sana kumfurahisha Jehova Mungu aliyekuumba. Bwana asifiwe. Sasa be holy for I'm holy. Usitaki kumfurahisha mtu because Biblia inasema men pleasers they are not servants of God. Bwana asifiwe. Nimfurahishe Mungu. Kwa sababu yeye Mungu anakuona na sirini. Yeye Mungu anaketi sirini. Na kama kweli sirini ako na wewe, kwa wazi atakupea backup. Hiyo ni guarantee. So tafuta sana kumfurahisha sirini. Ukikuja kwa watu, huenda watu wataelewa, lakini wewe unajua uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa ikitembea hivyo utapata Mungu anafurahia na kukaa katikati ya watu wake. Anafurahia kukaa katikati ya watu wake. Bwana asifiwe. Muda wangu umeisha. Wacha tumalize na hiyo Romans chapter 6. Nikupe points kama mbili and then wind up. Wacha tusome from verse 1 at random and then
What shall we say then? Are we to continue in sin that grace may abound? By no means. How can we who died to sin still live in it? Do we not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death? We were buried therefore with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life.
Amen. Achia hapo. Bwana asifiwe sana. Na angalia hapa. Nataka nikupe example. Example ni hii. Hii ni example. Bwana asifiwe. Natumia tu example. Hichi kitabu ni Kristo. Bwana asifiwe.
Huyu hapa ndani ni wewe. Hii ndio hekima Mungu alitumia. Bwana asifiwe. Si ni Kristo. Wewe uko wapi? Ndani ya Kristo. Wewe unaonekana kweli? Hauonekani, sio? Umejificha ndani ya nani? Ya Kristo. Lakini kumbuka pia Kristo yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa hekima Mungu alitumia ni hii. Wakati unapokea ubatizo, inamaanisha una subscribe kwa huu ukweli. Bwana asifiwe. Huu ukweli unakuwa wako. Sasa wakati Kristo anasulubishwa, inamaanisha umesulubishwa na yeye, sio? Wakati anazikwa na yeye. Wakati anafufuka, umefufuka na yeye, sio? Wakati ameketi pale, umeketi wapi? Sasa ukweli wako wapi? Simpe Mungu makofi. Sasa wakati Mungu anakanyaga Kristo, ana discipline, anaruhusu aende yote alienda kulingana na Isaya 53, alienda alipitia na mambo alipitia mazito. Bwana asifiwe. Yeye alipitia hayo yote kwa niaba yako na wewe na mimi. Bwana asifiwe. Kwa niaba yako wewe na mimi. Na hapo ndio kuna ushindi. Bwana asifiwe. Hapo ndio kuna ushindi. Hapo ndio. Wacha nimalizie tu. That's why Biblia inasema, knowing not, verse 3, knowing not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death. Bwana asifiwe. That baptism. When you receive that baptism, inamaanisha umezaliwa kwa mwili wa nani? That's why Biblia inaongelea newness of life. That was verse 4. Therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even we also should walk in newness of life. Bwana asifiwe. Nataka turuke tu kidogo ni page points mbili na niachie hapo. Verse 12, verse 12. Very key verse 12. Verse 12 nasema, let not sin therefore reign. So kitu moja ujue na dhambi, sin has the capacity to reign. Bwana asifiwe. Kwa sababu inataka ikumiliki. Bwana asifiwe. So wakati unaendelea kukaa kwa dhambi, unakaa kwa dhambi, unakaa kwa dhambi, na maisha dhambi imekumiliki. Na ukimilikiwa na dhambi nini inafanyika? Bwana asifiwe. So sin has the capacity to reign and to gain what? Dominion. Sasa let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lust thereof. Bwana asifiwe. Anasema, neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead. Bwana asifiwe. And your members as instruments of righteousness unto God. Bwana asifiwe. That's why nilianza kusema you cannot attain to holiness by carnal means, carnal efforts. Ama efforts zako mwenyewe haziwezi kusaidia kutembea kwa utakatifu. Bwana asifiwe. So kitu moja natamani mwana wa Mungu ni ushirika na Roho Mtakatifu. Atakusaidia kutembea kwa utakatifu. Nataka tuimbe wimbo tu kidogo. Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mwambie
Mimi nataka ushirika na wewe.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika.